Yo Nchama, uko fresh?
Naam, iko fresh mwanangu.
Nimepokea ngoma mbili, zimetoka pamoja au nyingine ujanja ujanja?
Nimerelease zote kwa pamoja.
Nini kimepelekea kuachia double release?
Nimefanya hivyo kwa sababu nimekuwa kimya kwa muda mrefu, ni kipindi kirefu sasa sijaachia ngoma toka Disemba mpaka sasa hivi mwezi wa 5 nilikuwa ni kimya kidogo, pia mashabiki zangu walikuwa wanahitaji kazi. Kwa hiyo nikasema kukata kiu zao inabidi nije na double release.
Kwa kawaida ngoma moja humfunika mwenzake. Je, ilikuwa ni kuto kujiamini?
Mimi naweza nikasema kwamba nimejiamini kufanya kitu kama hicho na nimethubutu kwa sababu ngoma zina maadhi tofauti. Ndio maana hii ni ngoma ya mapenzi, hii ni hip hop gospel. Kwa hiyo huku nimeongelea, nimemzungumzia Mungu, huku nimemzungumzia mtoto wa kike, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo zitapokelewa katika fikra tofauti kwenye jamii.
Tuanze hii ya dini mzee wai.
Hiyo ni ngoma ambayo nimetumia muda wangu kumshukuru Mungu kwa kitu ya kila kitu ambacho amenifanyia. Kwa sababu kuna magumu niliyopitia, changamoto nilizopitia, pia raha nilizopitia, na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Sio kumshukuru kwa mazuri tu, yaani hata kwa zile changamoto ambazo nimezipitia pia ni chachu ya mafanikio yangu.
Na Mo Music ana ngoma ya design hii kafanya na Galaton. Je, zilifanyika katika kipindi kimoja au?
Hapana, hii ngoma yangu mimi nilifanya mapema hata kabla sijajua Mo Music. Sasa hata hiyo nyimbo na Galatoni sijabahatika kuisikia. Kwa hiyo sijajua hata kama ametoa ngoma ya hivyo ama la, lakini mimi nilifanya mapema kabisa, nilikuwa na idea zangu na feeling yangu. Tukutana naye studio, sababu production imefanyika Mwanza. Akafeel ngoma, kwa hiyo akasema naweza kufanya chorus, na mimi nikawa nimebless, nimekubali kufanya kitu kama hicho.
Na hii ngoma umefanya na Mimi Mars ilikuwaje?
Mimi na Mimi Mars tulikuwa tumepanga kufanya ngoma muda mrefu kidogo kutoka 2017. Kwa hiyo tulibahatika kupata nafasi ya kufanya ngoma mwaka 2018 ambayo ilikuwa ni mwishoni mwishoni kidogo. Kwa hiyo tukakaa chini tukatengeneza kitu kama hicho. Mwisho wa siku ikatoka ngoma kama hiyo.
Unaonaje game ya hip hop Bongo kwa sasa?
Game ya hip hop sasa hivi haifanyi vizuri sana kwa kweli. Ukija kuangalia ngoma nyingi ambazo ziko kwenye rotation, hamna ngoma ya hip hop ambayo ni hit sasa hivi. Kwa maana kuta watu wengi wanafanya muziki wa biashara. Yaani umeibuka muziki wa biashara, hauna jina, uko kwenye category kati ya R&B ama hip hop, unaitwa muziki wa kibiashara. Kwa hiyo sasa hivi kweli hip hop haipo kwenye rotation kama zamani. Kama zio tukisikia tunasikia Fid katoa ngoma kwa utashtuka, sijui yo makini, lakini sasa hivi watu wengi wamebase sana kwenye biashara.
Unadhani tunakwama wapi watu wa hip hop?
Mimi na hii inasababishwa na wadau wenyewe kusupport muziki. Sababu ukija kuangalia watu wengi wanaopata show ni watu ambao wanafanya muziki mzuri, ambao wanasema muziki wa biashara. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunaenda studio, tunarekodi, tunatoa hela zetu, tunashoot video, tunatoa hela zetu, mwisho wa siku tunahitaji kurudisha hela. Kwa hiyo tunajikuta inabidi tufanye muziki ambao sisi tutatulipa. Lakini uzuri nani maniga hip hop wako, yani maniga hip hop ukiwaacha wenyewe wako pale pale. Ukirudi kwenye misingi watakupokea, ukiondoka watakuacha uende. Kwa hiyo at the end of the time wadau kama wa muziki wenyewe wakikaa wakikalia hili, tunaweza tukaurudisha muziki wa hip hop kwenye rotation.
Nakupa nafasi ya ngoma tatu unazozisikiliza sana kwa sasa kwa kipindi hiki.
Ngoma ya hip hop ya kwanza ambayo mimi naisikiliza kwa kipindi hiki, naisikiliza na hisi ya Young Killer Msodoki featuring Walid. Ya pili ni ngoma ya nani ya mafanikio ya Fid Q. Naisikiliza sana kwenye kipindi hichi. Afu ya tatu pia ngoma ambayo naisikiliza mimi kwa muda wote. Sasa yani lazima nikae niisikilize vizuri. Ni ngoma ya Rostam ambayo inaitwa nani nini Parapanda. Ni ngoma nzuri na ina ujumbe ndani yake.
Ongea na fans wako tumalize Bob.
Ndio hivyo, kwa info nyingi mimi wanaweza kanifollow Instagram, natumia Nchama the Best, NCHAMA the Best. Pale wataenda kuna link, kwenye bio yangu kuna link ya blue, watabonyeza tena moja kwa moja YouTube kwenye account yangu. Watacheki ngoma zangu zote mbili ambayo ni Asante Mungu nimemshirikisha Mo Music chini ya production ya Adolf Beat Brothers Music, na Matata nimemshirikisha mwanadada kutoka Mdee Music ambayo ni Mimi Mars, production ya Tony Driz na Shaba.
E bana, poa.
Asante sana.
Anaitwa Nchama the Best. Mimi naitwa Sizalina. Usisahau kusubscribe Gami TV Online.